Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka ambazo ametupa, na pia nashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu. Kweli mlisimama na mimi kwa sala, mkaombea mkesha wa Subukia, watu walikuja kwa wingi, na Mungu mwenyewe akatembelea watu wake kwa njia ya kipekee. Watu walibarikiwa. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuomba na tuzidi kumtumainia na kumtegemea Mungu kila wakati na kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 39, tutasoma kuanzia 16 hadi 23. Basi yule mwanamke akaliweka vazi hilo mpaka mumewe aliporudi nyumbani. Akamsimulia kisa kile akisema, huyu mtumishi Mwebrania uliyemleta kwetu alinijia ili kuniaibisha, lakini mara tu nilipopiga kelele, aliliacha vazi lake na kukimbilia nje. Basi bwana wake Yosefu alipoyasikia maneno ya mkewe kwamba ndivyo mtumishi wake alivyomtendea, akawaka hasira, akamchukua Yosefu na kumtia gerezani, mahali walipofungwa wahalifu wa mfalme. Lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu akimfadhili hata kumfanya apendeke mbele ya mkuu wa gereza. Hivyo mkuu wa gereza alimweka Yosefu awe mkuu wa wafungwa wote humo gerezani. Kila kitu kilichofanyika humo kilifanywa kwa mamlaka yake. Huyo mkuu wa gereza hakujishughulisha tena na kitu chochote alichokabidhiwa Yosefu, kwa maana Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu na kufanikisha kila kitu alichofanya. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu akimfadhili hata kumfanya apendeke mbele ya mkuu wa gereza. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata humo gerezani, yaani lakini hata kule ambako umewekwa ili usifaidike, ili usisonge mbele, ili maisha yako isipige hatua, Mungu yuko pamoja na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo na wana Padre Pio. Yaani kuna sehemu wanaweza kuwa umewekwa kwenye madhumuni ya kufanya uteseke, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unampenda Mungu, kwa sababu wewe umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kuna vile Mungu atasimama na wewe, kuna vile Mungu anaenda kukuhifadhi, kuna vile Mungu anaenda kutetea, ili hata mahali pa gereza, mahali pa kufanya ufinyike, hautafinyika. Mahali pa kufanya usifaidike, utatengeneza baraka, utatengeneza faida, kwa sababu lengo lao, madhumuni yao ni kufanya uumie. Lengo lao, dhumuni yao ni kufanya ufanye nini? Uumie. Tumsifu Yesu Kristo. Na kitu ambacho nitakana tujifunze kwa Yosefu ni kwamba Yosefu ndio huyu anazungumziwa. Hakuwa na hatia yoyote, hakuwa na lawama yoyote. Alikuwa ameshika amri za Mungu, ameshika njia za Mungu. Mimi na wewe wana Padre Pio tushike njia za Mungu, Tushike mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Tukishika njia za Mungu, tukishika mafundisho yake Mwenyezi Mungu, mambo yetu itakuwa vizuri. Mungu mwenyewe atatutetea. Haijalishi watu wamekusingizia nini, watu wanakufungia usipate nini. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tujifunze kwenye Yosefu kwamba tuwe watu wa kumtegemea Mungu, tuwe watu wa kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Unapomtegemea Mungu, unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, Mungu kupitia kwa njia zake mwenyewe hukutetea. Mungu kupitia kwa njia zake mwenyewe hufanya nini? Hukutetea. Wewe umtumainie Mungu. Na tunaomba hii neema ya kupendeka, mwenye tupendeze. Mungu atufanye tupendeze. Mungu atufanye tuwe na kibali. Mungu atufanye tuwe na nini? Na kibali. Tumsifu Yesu Kristo, tuwe na kibali. Tunapokuwa na kibali cha Mwenyezi Mungu, tunapokuwa na kibali cha Mwenyezi Mungu, yeye hututetea na kutupigania. Yeye hututetea na kutupigania. Yeye hufungua njia zetu. Hufungua njia zetu. Alafu pia naomba tukumbuke kwamba wakati Mungu anakubariki, wakati Mungu anakutumia kwa njia moja nyingine, sio watu wote wanafurahia. Na Mungu akikufanya upendeke, hata kwenye hatua ambayo unapitia katika maisha, tuseme hatua ambayo unaona kweli hapa nateseka, mbele za Mungu wewe hauteseki. Mungu anakubali mambo kama itendeke ili aweze kukuweka mahali pazuri, ili aweze kuwekea mambo yako vizuri. Mungu anakubalia hizo vitu zitendeke ili aweze kuweka mambo yako vizuri, ili uweze kupata breakthrough katika maisha, ili uweze kupata ushindi katika maisha. Kwa hivyo usihofu unapoona watu wanakudhulumu, wanakufanyia vitu vibaya, wewe omba tu neema ya Mungu kufanya kupendeka. Hiyo neema inakuja na neema ya kufanikisha mambo yako yote. Utashangaa kwamba mambo yako yote inaenda vizuri. Utashangaa kwamba njia zako zote zinaenda vizuri.
Utashangaa. Weka imani yako na matumaini yako kwake nani? Mwenyezi Mungu. Sasa Yosefu walimuuza kila kitu nini na nini, kajipata kwa nyumba ya nani? Nyumba ya Potifa. Na kwa sababu Mungu alikuwa amemfanya apendeke, apendeze, apendeke. Neno la Mungu linasema, ukisoma hiyo Mwanzo 39 kuanzia mstari wa 5 inasema, tokea wakati Potifa alipomfanya Yosefu, tuanze wa 6, wa 5, wa 4. Basi Yosefu akapendeka sana mbele ya Potifa, hata akawa ndiye mtumishi wake binafsi. Alimfanya msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake yote. Tokea wakati Potifa alipomfanya Yosefu kuwa msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake, Mwenyezi Mungu akaibariki nyumba ya huyo Mmisri kwa ajili ya Yosefu. Baraka za Mwenyezi Mungu zikawa juu ya kila alichokuwa nacho nyumbani na shambani. Kwa sababu hiyo, Potifa alimpa Yosefu mamlaka juu ya mambo yake yote, naye Potifa akaacha kushughulika na chochote isipokuwa tu chakula chake mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna watu wengine katika maisha yetu ambao wamebeba baraka zetu, ambao wamebeba nini? Baraka zetu. Huyu Potifa alikuwa anabarikiwa kwa sababu ya nani? Ya Yosefu. Kuna wakati Mungu anatukutanisha na watu ambao tukikaa nao vizuri, ambao tukiishi nao vizuri, hao watu ndio wamebeba baraka zetu, na hauwezi jua ni nani. Pengine ni padri fulani, pengine ni mfanyikazi wako wa nyumba, pengine ni mwanajumuiya, mnasali naye kwa jumuiya moja, lakini Mungu anataka kupitia kwake uweze kubarikiwa. Kwa hivyo na kwa sababu hujui ni nani, inamaanisha pia tukae na watu vizuri. Kaa na watu vizuri, usije ukaharibu baraka zako, usije ukaharibu kile ambacho kingebadilisha maisha yako, kwa kuwa tuna roho mbaya, kutojali watu, kutojali watu na kukaa tu maisha mabaya. Mtumainie Mungu na sali na tendea wenzako mema. Sasa mstari wa 7 unasema hivi: basi baada ya muda fulani mke wa Potifa akamtamani Yosefu na kumwambia, lala na mimi. Lakini Yosefu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, kamwe, bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani, na kwa vile niko hajishughulishi na kitu chochote tena hapa nyumbani. Yeye hana madaraka kuliko mimi. Yeye hakunikataza kushika chochote isipokuwa wewe tu, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nitawezaje basi kufanya uovu mbaya kama huo na kumkosea Mungu?
Huyo mwanamke aliendelea kumshawishi Yosefu siku baada ya siku, lakini Yosefu hakumsikiliza wala kukubali kulala naye kamwe. Sasa Yosefu anafanya kazi yake vizuri, lakini huyu mke wa Potifa ana mawazo mengine tofauti. Akampangia. Ni mara ngapi watu wanatupangia maovu? Ni mara ngapi watu wanatupangia vitu ambavyo sio mzuri, kwa sababu tu tumekataa kushirikiana nao katika uovu wao, kwa sababu tumekataa kushiriki katika uovu wao, wanaamua kutupangia maovu. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alipanga. Ndio maana alipomlazimisha Yosefu kukimbia, nguo yake ikabaki. Sasa amemtengenezea hii kesi, huwezi toka ndani. Hii ni kesi kubwa, hauwezi jitoa ndani. Huyo mwanamke kwa sababu alikuwa na nia mbaya, aliweka hilo vazi mpaka mumewe aliporudi na akamsimulia kisa kile. Alimwambia yote, lakini sio ya ukweli, ya uongo. Hamwambii kwamba yeye ndiye alikuwa anamtaka. Anamsimulia hicho kisa ili Yosefu aonekane kana kwamba yeye ni mtu mbaya, ili Yosefu aonekane kama yeye ni mtu mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Amemsimulia. Na Potifa anaposikia stori kama hizi hata aulizi, akamchukua Yosefu na kumtia gerezani mahali walipofungwa wahalifu wa mfalme. Lakini neno ambalo linanipa matumaini ni hili kwamba lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu akimfadhili hata kumfanya apendeke mbele ya mkuu wa gereza. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndio kuna maneno ya kutupa matumaini kwamba wanapomweka gerezani anataka ateseke, afanye nini, aumie, lakini Mungu alimwekea neema ya kupendeka. Yumo kwenye gereza lakini bado anapendeka. Yaani mtu ambaye amewekewa mkono na Mwenyezi Mungu, yaani mtu ambaye Mungu, hiyo ni neema ya kipekee. Mungu akufanya upendeke, upendeke ni neema kubwa. Nawaombea hiyo neema wana Padre Pio. Ukiwa na neema kama hiyo hata watu wakikuweka kwenye mazingira magumu, wakikuweka hata mahali penye wanafikiria utateseka, hautateseka. Watakuweka kwenye mazingira ambayo ni magumu, hautateseka.
Wanatarajia uumie, lakini hautaumia. Lakini tena bado watakuhitaji. Bado watakuhitaji. Neema ya kupendeka na pia neema ya Mungu kuwa pamoja na sisi. Kila mmoja wetu tunamhitaji Mungu awe pamoja na mimi na wewe na kila mmoja wetu. Kwa sababu gani? Mungu akiwa pamoja na sisi, Mungu akiwa pamoja na sisi, hakuna ovu litakalotushinda. Mungu akiwa pamoja na sisi, hata watu wanapotupangia mambo mabaya hawawezi faulu. Hata watu wakitusingizia vitu ambazo hatujafanya hawatafaulu. Watu na pia hawezi zuia kila ambacho Mungu anapanga ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi zuia. Kuna jambo fulani ambalo Mungu anataka kufanya ndani yako na ndani yangu. Kuna jambo fulani ambalo Mungu ameanzisha na ni lazima hilo jambo lifanye nini? Litimie. Kuna jambo fulani ambalo Mungu amepanga na maisha yako. Wewe endelea kumtumainia Mungu, endelea kumtazamia Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomtazamia Mungu, mwenyewe atatenda, mwenyewe atafanya. Kwa hivyo usiogope, usikate tamaa, usifikirie maisha yako imeisha. Hapana, Mungu yuko. Wana Padre Pio, Mungu yuko, ako na wewe. Sasa kule gerezani Yosefu amekuwa mkubwa. Mungu alimfanya apendeke na Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Mungu linasema vizuri, huyo mkuu wa gereza hakujishughulisha tena na kitu chochote alichokabidhiwa Yosefu. Yaani anasema Yosefu aliaminika, kwa maana Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu na kufanikisha kila kitu alichokifanya. Sasa sikizeni, Yosefu amepelekwa kwenye gerezani. Alipopelekwa kwenye gereza, amependeka, amepata kibali. Akiwa huko kwenye gereza, Mungu alikuwa na mpango, akapata kuna wafungwa wawili wa mfalme, kwa sababu alipelekwa kwenye gereza ya wafungwa wa mfalme. Akawasaidia katika kutafsiri ndoto. Wakati ulifika, wakaondolewa kwenye gereza. Na pia Farao akakuwa na ndoto, hana mtu wa kutafsiri. Wachawi wote wa Misri hawakuweza kutafsiri hizo ndoto. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue huduma ambayo tunafanya, kwa sababu inatoka kwa Mungu mwenyewe. Yaani watu wengine hata wakijaribu kutumia nguvu za uganga, nguvu za uchawi, vitu zao hawataweza, hawezi jilinganisha na sisi.
Kumbukeni hata wakati Musa alikuwa mbele ya Farao, wachawi wake walikubali, wakasema hapana, hii ni kazi ya Mungu, huu ni mkono wa Mungu, hatutawezana. Wakati viroboto zilikuwa zimeachiliwa, walisema hii ni kazi ya Mungu. Sasa hata hapa Farao alileta wachawi wake wa hali ya juu, lakini hawakuweza kumtafsiria ndoto. Ndio wale ambao walikuwa na Yosefu gerezani wakakumbuka kuna mtu gerezani aliyetusaidia, tunaweza tukamwita. Yosefu akaitwa, naye alipoitwa ona kuanzia mstari wa 14 sura ya 41. Basi Farao akaamuru Yosefu aitwe, naye akatolewa gerezani haraka. Baada ya kunyoa na kubadili nguo zake, Yosefu akaja mbele ya Farao. Farao akamwambia Yosefu, mimi nimeota ndoto, lakini hakuna mtu aliyeweza kunitafsiria. Nimesikia sifa zako kwamba wewe ukiambiwa ndoto unaweza kutafsiri. Yosefu akamjibu Farao, sina uwezo huo, lakini Mungu atakupa jibu lifaalo. Hapo Farao akamwambia Yosefu, niliota kwamba nimesimama kando ya mto Nili. Akaeleza kila kitu, na Yosefu akatafsiri ndoto. Ninataka tufuate, tusikie vile inaenda. Huyu ndio mtu ambaye anapendeka. Ujue unapopendeka, Mungu anapokufanya upendeke, favor ya Mungu inakufuata. Mungu anapokufanya upendeke, favor ya Mungu inafanya nini? Inakufuata. Favor ya Mungu inakufuata. Yosefu alitafsiri hizo ndoto vizuri sana mpaka Farao akafurahi. Ukisoma 41 kuanzia mstari wa 37 inasema hivi: shauri alilotoa Yosefu lilionekana kuwa jema mbele ya Farao na watumishi wake wote. Kwa hiyo Farao akauliza mtumishi wake, huyu mtu ana roho ya Mungu. Je, tunaweza kumpata mtu mwingine kama huyu? Ujue kama Mungu amekufanya upendeke, ni roho yake inafanya kazi ndani yako. Unashangaza watu, utashangaza watu. Kisha akamwambia Yosefu, kwa kuwa Mungu amekufunulia haya yote, hakuna mtu mwingine mwenye busara na hekima kama wewe. Wewe ndiye utakayesimamia nchi yangu, na watu wangu wote watakuwa chini ya amri yako. Mimi tu ndiye mkuu kuliko wewe, kwa kuwa nakalia kiti cha kifalme. Basi sasa nakuteua rasmi kuwa mkuu wa nchi yote ya Misri. Ndipo Farao akaivua pete yake ya muhuri kidoleni mwake na kumvisha Yosefu, akamvalisha na mavazi ya kitani safi na mkufu wa dhahabu shingoni. Yosefu amepewa nini? Ofisi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naomba tuombe neema ya kupendeka na pia neema ya Mungu kuwa pamoja na sisi. Tunapopendeka na Mungu anapokuwa pamoja na sisi, yeye hutufungulia njia, yeye hutuongoza, yeye hututetea. Hata mahali ambapo watu wamekuweka ili uteseke, wanashangaa hauteseki, haumii, uko vizuri. Na pia Mungu anafanya hata ukiwa pale ambapo wamekuweka uteseke, atafanya jambo mpaka utafutwe. Amina, mpaka wakutafute. Ataweka kwenye hali ambayo lazima ufanye nini?
Wakutafute. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, siku ya leo tunaomba neema ya kupendeka na neema ya Mungu kuwa pamoja na sisi hata katikati ya majaribu, katikati ya maisha magumu, Mungu akuwe na sisi kwa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwamba unaendelea kutuongoza katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee Mungu, tumeona jinsi ulivyomfanya Yosefu akapendeka na pia ukawa pamoja na yeye. Hiyo ndio neema tunaomba kutoka kwako. Hiyo ndio neema tunaomba kutoka kwako. Tunaomba ukatufanye tuweze kupendeka hata katikati ya majaribu, katikati ya maadui, katikati ya watu ambao hawatutakii mema. Mungu, kasimame na sisi. Simama na kila mmoja wetu. Tunaishi na watu wengi ambao hawatutakii mema. Tunaishi na watu wengi ambao hawatutakii mema. Tunaishi na watu wengi ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba tumeisha. Tunaomba hiyo neema ya ushindi. Tunaomba hiyo neema kwamba utupiganie na utuweke vizuri. Neema ya kupendeka ni neema ambayo itatufungua. Na mahali popote watu wametuweka tuumie, wametuweka kwenye hila, Mungu katuondoe hapo. Tufungulie njia na uwezo uweze kutoa hapo katika jina takatifu la Kristo. Na achilie uponyaji, na achilie nguvu, na achilie neema yake Mwenyezi Mungu juu ya watoto wako. Watetee na wafungulie njia. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika maisha ya watoto wako. Wafungulie njia za baraka, waondolee maadui, wape kibali na wape neema nyingi katika maisha yao. Mungu utende na utende kabisa katika maisha ya watoto wako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea kutuombea. Endelea kutuombea ushindi na endelea kutuombea mema kutoka kwako. Ili Mungu kupitia kwa maombezi yako, Mungu tuweze kupendeka na Mungu aweze kuwa pamoja na sisi. Na haribu nguvu za giza. Na Mama Bikira Maria pia endelea kutuombea. Tunategemea maombezi yako. Damu Takatifu Yesu Kristo ikatulinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, na asanteni kwa sala. Tuendelee kuombeana, tuendelee kusali. Mungu endelee kuwaongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.